Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Nataka tuanze kusikia kutoka kwako, manake ulimsikia jana Mheshimiwa Savula alivyosema tulivyozungumza naye, na akasema kwamba kuna kesi ambayo inakukabili ya utumiaji mbaya, nitasema labda wa pesa za chama.
Kwanza Melody, wacha niseme hivi kwamba hivi majuzi nilitoa taarifa kusema kwamba chama cha ANC muda wa kuhudumu wa viongozi wa chama hicho ambao wanaitwa National Executive Committee, muda wao wa miaka 5 umeisha.
Naam. Yes.
Na nilisema hivyo kutokana na katiba ya chama. Katiba ya chama inasema kwamba baada ya miaka 5 muda wa kuhudumu wa viongozi wa chama unaisha, alafu baadaye uchaguzi lazima ifanyike kuchagua viongozi wapya.
Naam. Kweli.
Na hiyo sio mambo yangu, hiyo ni mambo ambayo iko kwa katiba ya chama. Na vile vile ile sheria ambayo inahusika na mambo ya vyama ambayo inaitwa Political Parties Act inasema kwamba chama chote ambacho kimesajiliwa na msajili wa vyama lazima iweke mikakati ya kufanya uchaguzi wa huru na haki. Hayo si mambo yangu, hayo ni mambo ya katiba ya chama na mambo ya sheria ya vyama. Na mwaka uliopita mwezi wa 12, msajili wa vyama alitoa barua kwa vyama vyote ambao vinaenda kufanya uchaguzi mwaka huu wa 2020, akivielezea kwamba mwaka ujao inafaa wafanye uchaguzi, na akivihitaji kwamba vianze mikakati ya kufanya uchaguzi, na vile vile wakiwa na shida yoyote, yeye ako tayari kusaidiana na vyama kuhakikisha kwamba wamefanya uchaguzi wa huru na haki. Kwa hivyo yale mambo ambayo nilisema kwamba muda wa kuhudumu wa viongozi wa chama umefika kikomo ni mambo ya ukweli.
Naam.
Na vile vile unakumbuka kwamba chama kilisajiliwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2015. Sasa ukihesabu miaka 5 inaisha tarehe 13 mwezi wa 7 2020. Lakini sheria ya chama inasema kwamba kabla ya hiyo muda kuisha, chama inahitajika kutoa ilani kwa wanachama, ilani ya mwezi moja kwamba tutakuwa na uchaguzi, na hiyo ilani ichapishwe katika magazeti mawili ya kitaifa, ndio wanachama wajiandae kufanya uchaguzi kabla ya hiyo siku. So ukipiga hesabu, ukirudi mwezi moja nyuma, unapata kwamba siku ya mwisho inafaa ikuwe tarehe 13 Juni 2020, lakini tarehe 13 ni Jumamosi. Kwa hivyo the next working day ni tarehe 15.
Na sasa uchaguzi bado?
Hiyo ni na uchaguzi bado, hata mikakati hakuna. Sasa mimi kama mwanachama ambaye ninafuata sheria nikasema hayo mambo. Nataka kuambia hivi kwamba shida ambayo tuko nayo kwa chama ni watu hawapendi ukweli. Ukisema ukweli unaambiwa kwamba unapiga kiongozi wa chama vita. Ukisema ukweli unaambiwa kwamba wewe haujui kitu. Ukisema ukweli unaambiwa kwamba wewe ni mkorofi. Mimi nataka kusema hivi, hakuna mtu ambaye amejitokeza kujibu hilo swala ambalo nilianzisha. Na sasa hivi hata kama wanakuja kwa redio wakiongea mbaya kuhusu Osotsi, chini ya maji wameanza kufanya mikakati ya kuandaa uchaguzi. Nina habari kwamba wameanza kutengeneza majina ya wale ambao watakuja katika mkutano mkuu wa NDC. Na hiyo imetokana na jambo ambalo nilitoa. Nimeona hata hii wiki wameanzisha ile kamati ambayo inaitwa Internal Dispute Resolution Committee. Na hiyo inatokana na hii mchakato ambao mimi nilianzisha.
Kwa hiyo unamaanisha Musalia anasemaje kufuatia hili lote? Maanake nyumba ni yake. Yeye ndio kichwa cha ANC.
Sijui anasemaje, lakini kulingana na wale wandani wake ambao kama Savula, kama Barrack Muluka, mumesikia usemaji wao, na hiyo inamaanisha kwamba hawako tayari kusikiza ukweli. Lakini nataka kuambia Melody kitu moja, kwamba chama cha kisiasa lazima kifate sheria.
Naam. Mm.
Tuna ile constitution ya Kenya kipengele 91 inasema kwamba chama chochote lazima kikuwe na uongozi ambao umechaguliwa kidemokrasia. Vile vile Article 38 ya constitution ya Kenya inasema kwamba mtu yoyote lazima akuwe na uhuru wa kujiunga na chama chochote na akuwe na uhuru wa kuweza kutekeleza mawazo yake katika hiyo chama.
Mm.
Na sasa sisi tukiuliza mambo ya uchaguzi na tukisema kwamba muda wa kuhudumu umeisha, hiyo ni kulingana na sheria, na usipofuata sheria, ile kitu ambayo inafanyika ambayo itadhulumu wanachama wengi ni kwamba chama kitakosa usajili, alafu upate kila mtu ameumia, kuanzia kwa kiongozi wa chama mpaka kwa wale wanachama ambao wako kwa chama.
Naam. Mm.
Na hauwezi ukatumia njia ya kando. Kwa mfano saa hizi nasikia ati wanatengeneza list ya delegates. Hiyo haiko kisheria kwa sababu hawajafanya uchaguzi wa mashinani. Kwa hivyo hao watu ambao wanaandika wanatoka wapi? Na mimi nimesema kwamba kufanya uchaguzi itatengeneza hata chama ikuwe na nguvu zaidi, na hata itengeneze Musalia akuwe na umaarufu zaidi, kwa sababu ako na chama ambayo iko mizizini, ambayo iko na uongozi kamili. Lakini sasa kama ni chama imebaki watu wachache hapa Nairobi ambao hawataki uchaguzi, ambao hawataki kuhusisha watu, chama itafika wapi? Kwa mfano ukiangalia kule Vihiga ambapo tunatoka, hata ofisi yenyewe ya chama haiko. Ile ofisi ambayo niliwacha pale Mbale saa hizi imegeuzwa, imekuwa kama